Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliandika subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuifurahia mafundisho yetu. Tutakwenda kuelekeza ni jinsi gani ya kusuka zigzaga kwa nywele ambazo ni ndefu, nywele ambazo zina dawa. Mbali na hapo, zigzaga hii itakwenda kuwafaa wale ambao mnaanza. Cha kwanza, anza kukata mstari ambao utakuwa umenyooka. Mstari ukinyooka utakufanya wewe uweze kusuka nywele ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Pia inategemea kama zigzaga yako ni kubwa, basi mistari yako itakuwa ni mikubwa mikubwa, lakini kama mistari yako ni midogo, na nywele yako inapaswa kukata nywele ambayo itakuwa ni ndogo zaidi. Yes, hii ni zigzag. Zigzag. Zigzag ni nywele ambayo inakuwa ina zig, iko kama ina Z hivyo. Kwa hiyo twende tukaanze kusuka nywele yetu. Upande wa mbele utaanza tu kusuka kawaida. Jitahidi upande wa mbele nywele uchukue chache. Yes. Utaanza kusuka tu kawaida kama hivi ambavyo unaona. Yeah. Lakini nywele hii wakati tunasuka, namba nikwambie kwamba tutasuka design ya tofauti kidogo na nywele ambazo za mikono tumezoea tunasuka kila siku. Tutasuka kuelekea upande wa nyuma. Tumeshazoea huwa tukisuka nywele tunasuka kuelekea upande wa juu. Hii tutasuka mistari ya kawaida, lakini kama ambavyo huwa tunasuka stitch, yani utasuka kuelekea upande wa chini kwa nyuma. Okay? Kwa tutasuka mstari wetu mpaka mwisho wa kutumia staili hii. Nikwambie uzuri wa hii nywele, ukiweza kusuka mstari wa kawaida kuelekea upande wa nyuma, hii itakusaidia kusuka cornrows ambazo ni nzuri au stitch. Ushawahi kufahamu nywele ya stitch, nywele ya cornrow itakuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri, kwa sababu ukisuka mistari ambayo itakuwa ni kuelekea upande wa chini, basi nywele yako itakuwa na space space. Kwa kama unahitaji kujifunza stitch, hakikisha unajua kusuka mistari kuelekea upande wa chini. Nadhani unaona tofauti kati ambapo tumekuwa tukisuka nywele kuelekea upande wa juu na upande wa chini. Yes. Kama utakuwa na chochote na lolote, niandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Yes, na huu ndio usukaji ambao utatumia kusuka kichwa kizima. Kwa wale ambao mnatamani kuja kujifunza katika madarasa yetu, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3, na mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. Kwa wewe ambaye uko mkoani, hosteli zipo. Kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam na unatokea mbali, hosteli pia zipo. Karibuni sana. Namba ya simu ni kama ambayo unaiona katika screen yako. Unaweza kuwasiliana nasi upate mafunzo zaidi na zaidi. Yes, kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, tupo Tegeta Tanzania. Tutakwenda kusuka cornrow, tutasuka stitch, tutasuka Swahili braids, tutasuka vitu vingi sana kupitia YouTube channel hii hapa. Kama kuna nywele unatamani kujifunza pia, wewe tuandikie katika sehemu ya comment. Hii nywele hii tutarudia zaidi na zaidi mpaka pale ambapo tutakwenda sawa sawa. Niseme asante, endelea kwa nasi kwa mengine mazuri.